Kwa mabadiliko yaliyofanyika kwa upande wa mawaziri ni marekebisho tu, adjustment, nani anafiti wapi, kwa sababu wote bado tunasomana. Kwa hiyo nani anafiti wapi? George, kwa uzoefu wako na umeshakaa sana bungeni, ni bingwa wa sheria, nikaona uende pale kwa waziri mkuu ukamsaidia kuhandle bunge, sera, kwa sababu una uzoefu mkubwa, lakini kwa urefu wako na vimvi vimeanza, unaweza ukamsaidia vizuri waziri mkuu kuratibu wenzio, na kwamba sauti yako ukisema wenzio watakutizama hivi kuliko ambavyo wangemtizama Pindi hivi. Kwa hiyo nimehisi uende pale utafanya vizuri zaidi. Damas, na miwani yako unaonekana more of a judge, mwanasheria, lawyer kuliko kule kwenye sekta ya utalii, na ndio maana nikaona uende kwenye hiyo wizara ukasimamie huko sheria zetu, marekebisho panapolega ukaze nati na hivyo. Pindi, kwa sifa zilizosemwa hapa kubwa zaidi, nadhani nawe pia ni lawyer, lakini kwa sababu ulishapita kwenye diplomasia na management ya mali asili na utalii is about diplomacy. Kwa hiyo nikaona utakaa vizuri kule zaidi kuliko huku kwenye sera, bunge na uratibu. Kwa hiyo ni mabadiliko ya kawaida ya who fits where, nani anafiti wapi, ni hivyo. Lakini kwa kuchekacheka nako huko nadhani pia ni sifa moja kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo kama nilivyosema, wote tunazungumzia growth. Nitakuja kuizungumza tukimaliza. Baraza la maadili, nilikuwa najiuliza tume ya maadili na baraza la maadili. Sasa mbona sijawahi kusikia baraza la maadili? Nalisoma lakini mbona sijawahi kupokea ripoti ya baraza la maadili? Nikaambiwa wapo wameteuliwa 19 huko 2019, wengine baadaye, lakini hawajaapa. Kasa what? Kwa hiyo ina maana baraza halijaanza kazi, halijaanza kazi. Sasa tume inafanyaje kazi kama baraza halipo? Kwa hiyo 2019 mpaka sasa hivi almost mnamaliza kipindi chenu cha miaka 3 kama wote mliteuliwa sawa. Kama mliteuliwa tofauti tofauti, basi vipindi vinapishana. Hata hivyo nikaona bora muwape muanze kazi, kwa sababu mengi yanayotokea ndani ya serikali yetu ni kwa sababu baraza halipo. Tume haiwezi kufanya kazi yenyewe, lazima baraza mkae muangalie kesi za maadili zinazoletwa. Na pengine tunafanya mchanganyiko, pengine huenda kesi za maadili zinakwenda TAKUKURU au zinakwenda kwenye tume za utumishi, lakini baraza kumbe lipo, lakini halifanyi kazi. Kwa nikaona muwape na muanze kazi mara moja. Kwa ni waombe wote, kila mmoja akafanye kazi kwa kuangalia kwamba tuna wote lengo letu ni kukuza nchi yetu, kukuza uchumi, kukuza ustawi wa nchi yetu, kukuza jina la Tanzania, na ndicho kiapo chenu mlichowapa hapa leo. Sasa inategemea, wengine tunaapa mdomoni tu hapa, wengine tunaapa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo niombe mkaheshimu viapo mlivyoapa. Baraza la maadili, hali yetu ndani ya civil service sio nzuri sana. Tunasifiwa kwamba adjustment tulizozifanya awamu ya 5 kidogo zimekuza heshima ndani ya civil service. Heshima iliyokuzwa ni heshima ya woga, kwa sababu kulikuwa na simba wa Yuda ambaye alikuwa ukimgusa sharubu anakurarua. Lakini hata hivyo hatukukua kivile. Heshima inayotakiwa iwe ya moyoni. Kila mmoja awe na itikadi moyoni kwake kwamba mimi ni mtumishi wa serikali, majukumu yangu ni haya, laini yangu ni hii, sitakiwi kuvuka huku. Kila mmoja aheshimu laini ya mwenziwe. Hicho tunakosa serikalini. Unaangalia leo, kila siku unasikia waziri kaparurana katibu, katibu mkuu kaparurana na naibu wake, naibu sijui hamheshimu waziri wake, sijui nani hamheshimu nani.
Hakuna hiyo kitu. Nadhani tuna kitu tunakosa pahali. Upande wetu tunakwenda kuimarisha chuo chetu cha utumishi, lakini na chuo chetu cha uongozi ili kwenda kutrain watu civil service ya Tanzania.